Na Kevi anakwenda kumwoa nani, Latifa ama Loveness? Maana hapo kuna mvutano unakwenda kujitokeza hapo. Kumbuke kwamba Latifa amejitoa kwa Kevi kuhakikisha Kevi anaipata kampuni akiwa na lengo la kwamba Kevi amuoe. Sasa unadhani ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea, mpenzi mtazamaji? Unaweza kaacha comment yako chini ya hii video, lakini wakati naacha comment yako ni kusihi mpenzi mtazamaji, songa na hii video mpaka mwisho, maana mwishoni ndio nimekuwekea ukweli wote kuhusiana kinachokwenda kutokea katika upande wa Latifa, maana mgogoro ni mzito mpenzi mtazamaji, sinajua tena. Lakini wakati unasonga na hii video ni kusihi mpenzi mtazamaji, kama kweli unaikubali movie yetu ya Penzi la Mtoto wa Boss na unatamani Kevi amuoe Loveness, basi unaweza kuonyesha upendo wako kwa kugusa alama ya neno subscribe huku ukitaja comment yako au unaitizama movie yetu ikiwa pande zipi. Kwa hiyo jitahidi sana kuacha comment hata tatu mpenzi mtazamaji. Comment ya kwanza unaacha comment yako kuhusiana na Loveness na Latifa, ni nani anakwenda kuolewa na mtoto wa boss. Lakini comment ya pili unataja comment yako kuhusiana na unaitizama movie yetu ukiwa pande zipi. Yes, kama unatokea hapa Tanzania, maybe Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, unaweza ukaacha comment yako. Lakini by the way, usisahau kugusa alama neno subscribe kuonesha kama unaikubali movie yetu ya Penzi la Mtoto wa Boss na Dada wa Kazi. Lakini baada ya kugusa alama neno subscribe, mpenzi mtazamaji, songa na video mpaka mwisho, maana mwishoni ndio nimekuwekea ukweli wote kuhusiana na kinachokwenda kutokea katika episode ijayo ya movie yetu pendwa Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi. Mpenzi mtazamaji, mambo ni moto, mambo yamewaka. E bana, kwanza bila kupoteza wakati nikupe muhtasari wa matukio ninayokwenda kukupa. E bana, ni kwamba kuna mgogoro kati ya Loveness na Haratina. Huo mgogoro unakwenda kujitokeza katika episode ijayo. Je, unadhani ni nani anakwenda kuishinda vita ya mahusiano au ni nani anakwenda kuolewa na Kevin mtoto wa bosi? Hapo sasa, mpenzi mtazamaji, yote utakwenda kuyapata mwishoni mwa hii video. Na uzuri sisi tunajitahidi sana kukupa movie yetu uitizame, lakini by the way tunakuletea uchambuzi wa movie yetu ili uweze kuielewa movie yetu, by the way uweze kupata baadhi ya matukio ambayo yanakuwa yamejificha nyuma ya pazia. So mpenzi mtazamaji, tunajitahidi sana kukupa uondo mara mbili na usichoke kutufuatilia mpenzi mtazamaji, songa nasi mpaka mwisho. Hakikisha kila video tunayo upload unakuwa wa kwanza kuipata. Na uzuri muda wetu wa kuupload ni saa 5, yani saa 5 za mchana ndio tuna upload movie ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi. By the way, mida ya saa 1, saa 2 tu saa 3, yes, ndio muda wetu wa kuupload Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi. So hakikisha unaweka bando lako, yani hakikisha unajaza simu yako, maana movie yetu imefikia patamu. Usikubali kuikosa prediction hata moja, mpenzi mtazamaji. Na mimi hapa najitahidi sana kujali bando lako mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo hapo nimejaribu kukudokeza. Of course tunaielekea prediction yetu. So mpenzi mtazamaji, hapa najaribu kukupa baadhi ya matukio na dondoo kuhusiana kinachokwenda kutokea. Lakini by the way najaribu kukupa mfumo. Yes, tunaposti mida gani ili uweze kuelewa, au unaweza ukapendekeza wewe unatamani tuwe tunaposti muda gani, au ni muda gani ambao wewe unakuwa free. Yes. So mpenzi mtazamaji, nategemea kuona comment zaidi ya 100,000 leo. Yaani nategemea sana kuona comment zaidi ya 100,000. So mpenzi mtazamaji, jitahidi sana kuacha comment yako na unapendekeza tuwe tunaposti movie muda gani, muda ambao wewe utakuwa free. Yes. Unaona. Sasa bana, bila kupoteza wakati tuingie katika site moja kutizama, yes, matukio ambayo tumeweza kuyaona na matukio ambayo yanakwenda kuibua migogoro mbalimbali katika episode ijayo. Kwanza, bila kupoteza wakati tuanzie katika migogoro. Ni migogoro gani ambayo inakwenda kujitokeza katika episode ijayo? Kwanza tukianza katika upande wa mama yake na Loveness. E bana, mama yake na Loveness, Mama Kevi tuseme, no, Mama Kevi. E bana, kuna mgogoro unakwenda kujitokeza kati ya Mama Kevi na Loveness. Ni mgogoro gani? Huo mgogoro unakwenda kuibua hisia fulani hivi, inakwenda kuibua hisia mseto, yes, kwa Kevi, kwa sababu mgogoro huu unamhusu Mama Kevi bana. Mama Kevi, unajua kwamba baada ya kumpoteza mtoto wake Kendi bana, ni kwamba alijikuta anamfuatilia mtoto wake, anawaza why mtoto wake apoteze maisha katika wakati ambao yeye hakutegemea. Unaona, yani mtu una meza unakunywa madawa kabisa kwa lengo la kujiua. Mean that kuna kitu ambacho kimejificha nyuma ya pazia. Kwa hiyo mama yake na Kendi akaona si vyema, ngoja ni play part kama mama kumfuatilia mtoto wangu. Ni sawa nimempoteza, lakini Ngoja ni play part kumfuatilia mtoto wangu nijue chanzo ni nini. Kwa by the way ni kwamba tuna hapo najaribu kukupa sasa matukio ili uweze kuielewa movie yetu. Hata ukiwa unaiona movie yetu Don't Penzi la Mtoto wa Bosi, basi uwe na urahisi wa kuifuatilia muda wote. Unaona sasa bana Makevi alichokifanya, akamfuatilia Kendi katika chumba alichokuwa analala. Bahati nzuri akalipata chupa fulani, chupa ambayo kwa ndani ilikuwa na vidonge fulani. Sasa tunajua wanasema ile elimu, ukosefu wa elimu sometimes ni kikwazo katika jamii, ya kwamba unakuta wazazi wengine hatuna elimu. Tunajua kidogo mtu mwenye elimu angekuwa ashatambua kwamba hii vidonge vinahusiana na virusi vya ukimwi na Mwenyezi. Means that ingekuwa rahisi kwa huyo mama, yes, kujua na kutambua kwamba ni kitu gani ambacho kinamsumbua mtoto wangu. Kwa kiufupi movie yetu yani najaribu kuchimbia baadhi ya matukio ambayo huwezi kuyapata mpenzi mtazamaji. Sasa angalia tukio hili. Mama Kevi mwanzoni wakati anaishi na Kendi aliiona hiyo chupa lakini akaiacha, akaitupa. Maana yake hapo inazua dhamira ya kwamba ukosefu wa elimu ni kikwazo katika jamii. Naona sasa kiufupi Mama Kevi mbali na kumuelezea, lakini ameplay part yake katika kuelimisha jamii kwamba kuna haja wakina mama kuwafuatilia watoto wao. Haijalishi kwamba mtoto yuko kwenye ndoa, yaani mtoto akiwa katika umri fulani lazima umfuatilie. So kama jinsi ambavyo tunaona Mama Kevi ameplay part. Kwanza naweza kanipa 5 hapa. Yes, hilo tukio nimeweza kulisanua. Sasa leo hii bana yanakuja kujitokeza mbele sasa. Mama Kevi hana elimu yoyote. Kendi anajikuta anameza dawa. Unaona? Anameza dawa, amini sumu katika wakati ambao Mama Kevi hajui. Anakuja kugundua Mama Kevi kwamba aha, mimi mtoto wangu alikuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ndio hivyo anazimia, anapeleka hospitali kwa ajili ya matibabu. Sasa ni kwamba amelala, ikumbuke kwamba kuna siri ambayo anayo huyo Mama Kevi na anatamani kumwambia Loveness, yaani anatamani hata akipata tu kidogo nafasi. Sasa katika upande wa Loveness kwamba Loveness naye yeye yani Loveness bana ndio hivyo, na yeye Loveness tuseme kwamba hana elimu, ndio hivyo, ukosefu wa elimu bana ni kikwazo katika jamii, kwa sababu Loveness ni dada wa kazi, mbali na usichana, mbali na kuwa mzuri, mwenye muonekano, lakini kwamba yeye ana ukosefu wa elimu. Angekuwa mtu mwingine ndo amelibeba hilo jambo, ameambiwa na Kendi kwamba jamani, mimi nina maambukizi ya virusi vya ukimwi, hivyo basi na kuomba usije kumwambia mtu yote. Mtu yote mwenye elimu pale angediscuss mara mbili kupitia halmashauri yake ya kichwa. Unaona, anakutazama sema, ah, ili kwa nini jambo nisiliseme? Kwa sababu nikilisema maana yake nakuwa namsaidia. Ndo matatizo ya kibinadamu. Unaona. By the way, Loveness aliamua kuitunza siri. Kuitunza siri, matokeo yake sasa Kendi anapoteza maisha. Anapoteza maisha, Mama Kevi sasa ndio hivyo, amefanikiwa kuijua siri. Kwa hiyo movie yetu inatuonyesha katika wakati ambao Loveness alikuwa amesimama na Kevi, ameketi na Kevi, amini, wamekaa pamoja, wanawasiliana. By the way, Loveness unaona alikuwa anazungumza kwa hisia kwamba hii siri nimwambie Kevi amwambie, lakini ngoja nisitoe. Na mimi nilikudokeza katika prediction iliyopita kwamba kuna kitu kinatokea, kuna kitu ambacho kinakwenda kujitokeza katika episode ijayo, kwa sababu Loveness anaitunza siri ya Kendi. Unaona, sasa kumbe Mama Kevi tayari kashaijua, na Mama Kevi ana hasira. Yaani Mama Kevi ana hasira kwamba maana yake ulikuwa unaishi na mtoto wangu hata kuniambia hamna. Nafikia hatua ya kumpoteza mtoto wangu kabisa niliyemzaa, alafu wewe umeificha siri, alafu bado natamani kuolewa na mtoto wangu, hivyo nadhani naweza kuruhusu hapo. Mpenzi mtazamaji, ni kitu gani ambacho kinakwenda kujitokeza katika episode ijayo? Mpenzi mtazamaji, mambo ni moto zaidi. Usishangae kumuona Kevi anazama kwa Latifa. Yes, binti ambaye amejitoa kumsaliti mpenzi wake kwa ajili ya kumsaidia boyfriend wake. Mpenzi mtazamaji, unaona, na hiyo ni story ambayo inakwenda kukuletea katika prediction ijayo. Lakini by the way, nakwenda kukugusia katika prediction ya mwisho ambayo imebeba matukio yote kuhusiana na kinachokwenda kutokea. Yes, mpenzi mtazamaji, moto ni mkali. Yes, endelea kuwa sambamba na mimi ili uweze kupata ukweli wote kuhusiana na kinachokwenda kutokea katika episode ijayo. Okay. Sasa bana, tukiwa katika mwendelezo wa movie yetu pendwa Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi, mpenzi mtazamaji, tunazidi kutizama yaliyomo ndani mwa hii movie yetu, lakini by the way tunazidi kutizama baadhi ya migogoro inayokwenda kujitokeza katika episode ijayo ambayo inaibua hisia fulani, hisia mseto kwa mashabiki wa hii movie yetu. Umeona mpenzi mtazamaji? Sasa bana, tuingie katika prediction. Yes, tuingie katika prediction mpenzi mtazamaji. Lakini wakati naingia katika prediction Unaweza ukaacha comment yako, na ndio maana kwamba acha comment zaidi ya 5. Si unajua ukiacha comment maana yake inakuwa ni vizuri. Unaweza ukaacha comment yako kama unatamani tuwe tuna post movie yetu ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi mida gani, mpenzi mtazamaji, acha comment yako, kwa sababu sisi tunaheshimu wasanii wetu na lengo letu ni kuwatangaza wasanii wetu, kuhakikisha vile vile, yani kuwatangaza wasanii wetu, by the way, kuitangaza kazi yetu mpenzi mtazamaji ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi kiujumla. So usisahau kuacha comment yako, ya acha comment yako. Unaona, sasa tuingie katika prediction ya kwanza. E bana, prediction ya kwanza inahusiana na mgogoro kati ya Latifa na Dennis, mgogoro ambao unakwenda kujitokeza na mgogoro unakwenda kuibua matatizo makubwa sana mpenzi mtazamaji. Na ni matatizo gani hayo? Ikumbuke kwamba Dennis yupo ofisini, I mean yupo kwenye kikao na mtoto wa mzee Malo. Unaona? By the way kwamba mtoto wa mzee Malo aliambiwa aliyemsaidia mtoto wa mzee Malo ni Latifa. Kwa hiyo ati Latifa ni mpenzi wake na Dennis. Sasa why Latifa? Kwani Latifa amemsaliti mpenzi wake ambaye kabisa amezaa naye? Hapo unakuja kugundua kwamba wasichana bana, yani msichana kumwamini 100% kwa kweli lazima ujipange. Sasa kama jinsi ambavyo Dennis alimwamini Latifa akiamini ya kwamba anakwenda kulipata penzi lake, akiamini ya kwamba huyu ndio mke sahihi. No, lakini leo hii tunaona Latifa anamtenga kabisa, anamsaliti. Kisa tu boyfriend, kisa tu mtoto wa bosi. Lakini cha zaidi anamsaliti pasipo kujua kama mtoto wa bosi anadate na Loveness. Sasa unadhani kitu gani ambacho kinakwenda kutokea? Je, Latifa anatafuta nini kama sio kifo, mpenzi mtazamaji? Maana Dennis akigundua kwamba Latifa ndiye aliyenisaliti, yani itakuwa ni hatari mpenzi mtazamaji, itakuwa ni hatari. Nakwambia wewe acha tu mpenzi mtazamaji. Unaona? Kwa hiyo leo hii tunasema jinsi ambavyo Dennis yupo dilema. Yani yupo nyuma, yani tuseme yupo dilema, aelewi afanye nini, afanye jambo gani. Anashangaa kuona anasalitiwa katika kipindi ambacho kabisa ndio kwanza alikuwa anaingia kwenye ushindi, ndio kwanza alikuwa anajiona pesa kabisa. Yes, kutoka mikononi mwa Mr. Gamba. Unaona? Lakini by the way, yani ndio hivyo mpenzi mtazamaji, endelea kusonga na mimi, tunajali bando lako na ndio maana tunajitahidi sana kukupa review kama hizi ili uweze kuelewa movie yetu kwa kina zaidi. Tunajaribu kuibua baadhi ya vitu ambavyo tunaamini bana ukivijua basi vinaweza kukupa hamasa ya kuzidi kuifuatilia movie yetu. Na kwa wale wote wanaoenda na mimi mpaka mwisho basi wanapata uhondo mara mbili. Sasa unadhani kitu gani ambacho kinakwenda kujitokeza? Tunatizama jinsi ambavyo usaliti, yani source of betrayal, yani I mean betrayal of Latifa betrayal amembetray Dennis. Sasa nataka ni connect matukio hapo. Yes, yani kwamba movie yetu, yani utabiri wa episode ijayo itakuwaje? Unajua bana kwamba Latifa amemsaliti Dennis, unaona, kwa ajili ya kumsaidia mtoto wa boss, lakini sasa anamsaliti mpenzi wake kabisa kwa ajili ya kumsaidia boyfriend wake. Lakini kwamba Latifa anafanya hivyo kwa sababu gani? Anampenda mtoto wa bosi na anatamani awe naye kabisa, anatamani mtoto wa bosi amuoe. Sasa unadhani kitu gani ambacho kinakwenda kujitokeza? Lakini tujiulize ni siri gani ambayo imejificha. Kwa wale waliokuwa wanaifuatilia movie yetu ya Penzi la Mtoto wa Bosi mwanzoni, na hisi wananielewa mahusiano ya Latifa na Kevi yalianzia wapi? Yes, mpaka wanaachana, afu baadaye wanakuja kukutana katika level ambayo kila mtu ana mpenzi wake. Mpenzi mtazamaji, Kevi ana mpenzi wake, dada wa kazi by the way, Latifa naye ana Dennis. Lakini sasa tunajua mwanamke anaamua kumove on kwa mpenzi wake kwa ajili ya kurudi kwa huyo mpenzi wake wa zamani. Lakini by the way mpenzi wake wa zamani ndio hivyo, ana date na dada wa kazi na hawezi kumwacha. Kwa hiyo sasa ni kwamba Latifa hajui kama Kevi ana hajui kama Kevi ana, yani anajua kwamba Kevi ana, anajua kama anahisi ya kwamba Kevin yupo single, I mean, yupo single pasipo kujua kwamba Kevi ana mpenzi wake. Sasa movie inakwenda kuwakutanisha katika engo fulani. Kevi yupo na Loveness, wametulia bana, sinajua. By the way, kwa mbele inaonekana gari, ndani mwa hilo gari kuna Latifa. Lakini Latifa kabla hajamkaribia tu Kevi anashtuka, mbona kuna mwanamke mwingine tena cheupe kabisa, why tena? Au ni competitor tena huyu amekuja kucompete na mimi kama Christina? By the way ni kwamba Latifa ana 100% anategemea Kwamba Love Kevi anakwenda kumuoa. Kwa hiyo hiyo wanakutana na kweli Latifa anamuona Kevi akiwa amemlalia Loveness. Loveness akiwa amemshika Kevi akimpoza. By the way Latifa of course hakushtuka kwa sababu kwamba ni binti ya huyo, ni binti wa kawaida tu wa mtaani au maybe ni ndio hivyo tu. Binti maskini hawezi kudate na huyo mtoto wa boss. By the way ni kwamba Latifa anafika pale sasa. Kevi anashtuka. Latifa anamwambia Kevi kwamba mimi ndo niliyekusaidia nikakutoa kwenye matatizo mpaka leo inaipata kampuni, kwa hiyo unanifikiriaje hapo? Twende basi bosi wangu. By the way Latifa akamwambia niende wa, I mean, Kevi akamwambia niende wapi? Niende wapi kufuata nini? Mimi sikukuomba msaada, unasikia? Mimi na mpenzi wangu Loveness, naona na mpenzi wangu Loveness na ndio nitakaenda kumwoa. Kwa hiyo wewe sikutambui. Sasa unadhani kitu gani ambacho kinakwenda kutokea? Usiangae kuona yaliyomkuta Kendi sasa yanakwenda kumkuta Latifa. Unanipata hapo? Yes, kwa sababu ataenda wapi sasa? Amekataliwa kwa mtoto wa bosi by the way. Kwa hiyo Dennis ndio hivyo. Kwa hiyo Dennis yupo kwenye harakati za kuhakikisha anamwangamiza huyo mwanamke. Lakini by the way huyo mwanamke naye amesalitiwa na nani? Na mtoto wa bosi. Sasa unadhani kile ambacho kinakwenda kujitokeza ndio yale yale yaliyomkuta nani? Yaliyomkuta Kendi. Kwa hiyo by the way ni kwamba Latifa hatuna msaada naye. Labda tumuombee. Naona tumuombee kwa kweli. Hatujui anakwenda kupitia kitu gani. Ndio maana movie yetu ikaitwa Penzi la Mtoto wa Bosi. Kevi anamwambia kwamba ndio maana movie inaitwa Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi, sio Penzi la Mtoto wa Bosi na Latifa. Naona by the way. So mpenzi mtazamaji, nikusi tukutane wakati mwingine panapo majaliwa katika episode ijayo ya movie yetu pendwa, Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi, uweze kupata manjonjo zaidi na zaidi, na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea mwendelezo wa movie yetu pendwa, Penzi la Mtoto wa Bosi. Yes, na muda wowote tutaposti episode namba 63 kupitia chaneli yetu ya Nguvu Donta TV. So tukutane wakati mwingine panapo majaliwa.